Wamekosa insaf wakina Haji Upepo kutoka huko sikuitwaje Jambiani, si kutoka wapi huko, siku mwenye hata sifahamu, hatujui dawa yake ikoje. Ni mtu sufi kuburi khurafi, anazungumza maneno mazito katika masala ya aqida, na huyu ana faili lake Haji Upepo. Na bwana mmoja ajiita Haji Upepo, lakini na faili lake katika mambo ambayo anazungumza mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم ثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hii ni majlisi ya pili ambayo ni RADDI TOSHELEZI kwa Sheikh la Kisufi Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq, kutokana na tuhuma zake kwa sababu ya chuki zinazomsumbua katika nafsi yake dhidi ya Al-Sheikh Al-Imam Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na juu ya masalafi kwa ujumla ambao ndio ahlu sunnati wal jamaa wa kweli kabisa. Leo biidhnillahi alkarim tunaingia katika ile nukta ambayo ndiyo lubbul mawdhu', ndiyo uti wa mgongo ambao unapatikana kwenye ile klipu yake ya juzi, nayo ni kuhusiana na maneno aliyoyasoma kwenye kitabu ambacho kilikuwa kimenukuu maneno ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kisha kupitia maneno hayo ya Ibn Baz rahimahullah, huyu bwana Haji Upepo akafikia mahala sasa akamtwenza na kuanza kumsema vibaya al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwa maneno ambayo hakuyaelewa, maneno ambayo hakuyaelewa bali ameyakurupukia maneno hayo, na inawezekana ikawa ameyakurupukia maneno haya baada ya kuyaona pengine kwenye mitandao huko, naye akayakurupukia maneno hayo na kuanza kuzungumza. Na ushahidi wa kwamba maneno haya ameyakurupukia, pengine ameyasikia sikia au ameyaona mahali fulani kwenye mitandao, ni pale ambapo amefanya khiana, amefanya khiana ya wazi, khianatun ilmiya, khiana ya kielimu. Kuna maneno ambayo yametangulia nyuma kabla ya maelezo aliyoyasoma, maneno ambayo yanaweka wazi zaidi na yanaondosha kile ambacho yeye Amekizungumza katika kumtuhumu Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Yeye maneno yale hakuyasoma, yale maneno yaliyotangulia hakuyasoma, na hii ni dalili ya kuonesha kwamba huyu bwana ameyakurupukia maneno haya, ima kwa sababu ameona kwenye mitandao huko au amesikia sikia kama ilivyokuwa kawaida yao hao, kwa sababu ya chuki ambazo walizokuwa nazo. Sasa hii si njia ya sawasawa. Talibu ilmin mustafid hawi na utaratibu kama huu. Hata kama unamchukia mtu, unamchukia Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwa sababu ni Wahabi kama wanavyodai, lakini kuwa mwadilifu katika kumhukumu kwenye maneno yake. Inajulikana katika kanuni za kielimu, katika kunukuu maneno ya wanazuoni, ukitaka kumfanyia nakdi kwamba hapa mbona kakosea, mbona hapa kuna makosa, kuna kanuni za kielimu, lazima uangalie kwanza asiyaq. Unaona, angalia kwanza mlolongo wa maneno, lakini pia unatakiwa uangalie maneno yaliyotangulia kabla ya maneno haya, kabla hajafika hapa, huku nyuma amesema nini. Kama hakuna huku nyuma maelezo yaliyotangulia, basi angalia mbele kasema nini, kama kuna maelezo ambayo yanafuatia mbele. Hii ndiyo kanuni, ndio utaratibu wa kielimu katika kunukuu maneno kwenye vitabu, ikiwa umeona kuna mahala kama kuna makosa. Lakini hiki kitu yeye hajakifanya huyu bwana, amekurupuka tu kwa sababu ya chuki zake alizokuwa nazo. Allah amuongoze. Lakini nimkumbushe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na wala kusikupelekeni nyinyi kuwachukia watu kwa sababu mnawachukia watu fulani, hamuwapendi katika nafsi zenu, hilo lisiwapelekee kuacha kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwani hiyo ndiyo njia iliyo karibu zaidi na uchamungu. Haji Upepo, hata kama wanamchukia Ibn Baz rahimahullah kwa sababu ni Wahabi kama unavyodai, au unawachukia hawa unaoita mawahabi, lakini kuwa muadilifu katika kuwahukumu juu ya maneno yao. Hii ndiyo njia ya sawasawa, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kabuli katika maneno yako ukiwa ni mkweli na mwadilifu, na ikiwa unachokisimamia ni kweli. Lakini kuonesha kwamba unachokisimamia si kweli, ni batil, Allah subhanahu wa ta'ala amekusahaulisha, umekurupuka kuyaendea maneno badala ya kusema kwamba uyachunguze kwanza haya maneno yamekaakaaje. Je, hakuna maneno yaliyotangulia ambayo yanaweka wazi? Hukulifanya hilo kuonesha kwamba unachokitetea ni batil na sio haki. Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe, katika kuwahukumu watu, hasa wanazuoni. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba na kuona kama unamzungumzia al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kama vile mtu wa kawaida, yani kama vile si mwanachuoni mujtahid. Sasa katika maelezo yetu haya itabidi tu, kabla ya kufika kwenye pointi ya msingi, tutamuelezea ni nani al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kupitia maneno ya wanazuoni wenye kutegemewa ambao sisi tunawakubali, yani sisi masalafi ahlus sunna, na nyinyi masufi pia mnawakubali kwamba hao ni wanazuoni wenye kukubalika na kutegemewa. Watatueleza kwamba Ibn Baz ni nani. Je, ni kama unavyomzungumzia wewe? Wajisemea tu Ibn Baz, Ibn Baz, kama vile ni mtu fulani hivi wa mtaani. Allahu almusta'an. Lakini kitendo cha kudai kwako kwa maneno yako kwamba hao unawaita mawahabi hawana adabu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hawana adabu na masahaba. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwepo au angelitokezea, basi mawahabi wangekuwa hawana adabu mbele yake waziwazi kama ulivyodai.
Yani watu ambao hawana heshima na Mtume, bali wao tunajua kwamba hawana heshima na masahaba pia, na watu wenyewe ni mawahabi. Nimeshaeleza mara nyingi mimi kwamba hawa watu hawana heshima na Mtume. Lau angelikuwepo Mtume hivi sasa kwa jinsi walivyo, basi wangelimtovukia adabu mbele yake.
Hayo maneno wallahi alazim si kweli, bali haya maneno umeyasema kwa msukumo wa chuki, chuki na kusumbua katika nafsi yako. Wewe na masufi mfano wako mnawachukia sana ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun, mnawachukia kweli kiasi ambacho mnakuwa mnazungumza maneno kwa msukumo wa chuki dhidi yao, lakini si kwa misingi ya kielimu. Sasa baada ya kutoa maelezo yako kwenye kitabu ambacho ulichokinukuu maelezo hayo, hatupingi, tunakubaliana kwamba hayo maelezo uliyoyasoma yapo kwenye kitabu hicho yapo, hatukatai kwenye hicho kitabu Alhulalu Libriziyya min at-Ta'liqat al-Baziyya, katika ukurasa huo 351 katika juzuu ya 4. Tunakubaliana kwamba hayo maneno yapo, lakini ulichokifanya Haji Upepo, wallahi umefanya khiana na umedanganya, umewaongopea watu, umefanya khiana ya kielimu na umewaongopea watu, kwa sababu kuna maneno ambayo umeyawacha ambayo yalikuwa kwenye mlolongo wa kufika hapo ulipofikia, na pia kwenye vitabu vingine pia katika maelezo hayo hayo Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala amekuja akaweka wazi zaidi, kama tutakavyokuja kulionyesha hilo biidhnillahi alkarim. Lakini kwanza hebu tumwangalie, kwani ni nani Al-Imam Ibn Baz rahimahullah? Ni kama unavyomzungumza kama mtu wa kawaida. Inawezekana watu wasiojua, watu wajinga, wakikusikia wewe unasema Ibn Baz, Ibn Baz, wakadhani kwamba ni mtu wa kawaida tu, kama vile hawa mashekhe labda maustadhi wa mitaani, au watu wanaweza wakadhani labda kama ni shekhe kama vile wewe tu, Haji Upepo, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo tumfahamu kwanza Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ni nani. Mimi katika hili nitatosheka kuyataja maneno ya mwanachuoni mmoja ambaye ninaamini kwamba ni mwanachuoni ambaye tunamkubali sisi masalafi ahlus sunna, na nyinyi masufi pia mnamkubali huyo mwanachuoni, naye si mwingine ni al-Imam al-Alim al-Allama al-Imam Ali Bassam Abdullah ibn Abdurrahman Ali Bassam rahimahullahu ta'ala, ambaye ni yule aliyeandika kitabu Taisirul Allam Sharh Umdatil Ahkam. Taisirul Allam ni kitabu kinafahamika, hata masufi mnacho kitabu hiki na mnakitumia. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu hiki ni al-Imamu Ali Bassam rahimahullahu ta'ala. Sasa huyu al-Imamu Ali Bassam anatuelezea Ibn Baz ni nani? Anatueleza maelezo haya yamenukuliwa kwenye kitabu cha al-Imam Abdul Aziz ibn Ibrahim ibn Qasim Kinachoitwa tarjamatu samahati Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika ukurasa wa 209 ndo ameyanukuu haya maneno ya Alimamu Ali Bassam katika kumsifu Alimam Ibn Baz rahimahullah. Anasema Asheikh Ali Bassam akimtaja Alimam Ibn Baz, anasema: sheikhuna samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz huwa almustahiqu alana lilaqabi shaykh alislam walmuslimin lima badhalahu fi masa'i fi khidmati alislami walmuslimin, fahuwa ad-da'iyatu al-kabir wa huwa al-mufti al-awwal fi ad-dakhil wal-kharij ila akhir kalamihi rahimahullah. Ali Bassam anasema shekhe wetu samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz huwa almustahiqu al'an, ndiye mwenye kustahiki, anastahiki hivi sasa lilaqabi Sheikh lislami, kupewa laqab, kupewa jina la Sheikhul Islami wal Muslimin, ndiye mwenye kustahiki hilo. Lima badhalahu fi masa'i, lima badhalahu min masa'i fi khidmati lislami, kwa ile juhudi ambayo ameitoa katika kwenda mbio kuutumikia Uislamu walmuslimina na Waislamu. Fahuwa daiyatu lkabir, yeye ni mlinganizi mkubwa. Wa huwa almufti alawwal, naye ndiye mufti wa mwanzo fi dakhili walkhariji, mpaka mwisho wa maneno yake. Mahalu shahid, Alimamu Ali Bassam anasema Alimam Ibnu Baz rahimahullahu taala amestahiki kuwa ni Sheikhul Islami kama walivyostahiki wanazuoni waliopita huko, kwa sababu ya kule kupevuka kwao na kupetuka kwao katika swala la kielimu na uchamungu, wakaitwa Sheikhul Islami. Na Ibnu Baz rahimahullahu taala pia amestahiki wasifu huo na lakabu hiyo. Kwa hiyo Ibnu Baz rahimahullahu taala ni Sheikhul Islami, ni mwanazuoni mkubwa na ni Sheikhul Islami, afaa kuitwa Sheikhul Islami rahimahullahu taala. Sasa baada ya kujua kwamba Ibnu Baz rahimahullahu taala ni mwanachuoni mkubwa, anastahiki kuitwa Sheikhul Islami, kwani Sheikhul Islami maana yake nini? Mtu mpaka akafikia kuitwa Sheikhul Islami mbele ya wanazuoni wenye kutegemewa, Sheikhul Islami ni mtu mwenye sifa zipi? Hilo pia ni muhimu kulijua, baada ya kujua kwamba Ibnu Baz rahimahullah ni Sheikhul Islami. Hilo utalipata kwenye kitabu cha Alimamu Sakhawi rahimahullahu taala kinachoitwa Aljawahir Waddurar fi tarjamati Shaikh Lislam Ibni Hajar, juzuu ya kwanza ukurasa wa 65. Anatueleza Alimamu Sakhawi mtu mpaka aitwa Sheikhul Islami. Je, Sheikhul Islami ni nani hasa? Ana sifa gani mpaka mtu aitwe Sheikhul Islami? Anasema Alimamu Sakhawi, amma Sheikhul Islami fahuwa yutlaqu ala man istaqarra min sani'i almu'tabarin. Ama mtu kuitwa Sheikhul Islam, hili neno Sheikhul Islami, hili neno hili hutumika ala mastaqarra min sani'i almu'tabarin, kama ilivyofikia hatua ikatulizana katika yani mbele ya wanazuoni wenye kutegemewa. Ala almuttabi'i lilkitabi wassunna, neno hili anapewa yule mwenye kufuata kitabu na sunna. Ala muttabi'i lilkitabi likitabi llahi ta'ala wa sunnati rasulillahi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Neno hili Au jina hili anapewa yule mwenye kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'al ma'rifati biqawaidil ilmi, pamoja na kutambua kwake misingi ya elimu, watabahuri fil ittilai ala aqwali ulama, na akatabahar, akawa amezama zaidi katika kuzichungulia kauli za maulamaa, watamakuni min takhriji alhawadithi ala nususi, na akawa ametamakkan, amemakinika vizuri katika kuyatoa matukio, kutoa hukumu mbalimbali kwenye maandiko, wa maarifati almaquli walmanqul ala alwad'i almardi. Yani kwa kifupi, Alimamu As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala anatuambia, yani anamaanisha kwamba mtu mpaka aitwe Sheikhul Islam, maanake anakuwa amepevuka, amefikia katika level ya kuwa ni mwanazuoni mkubwa mwenye kujitahidi. Sasa Alimamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ni Sheikhul Islami, ni mwanazuoni mkubwa. Hata kama utachukia katika nafsi yako bwana Haji Upepo, maana nyinyi masufi mna shida sana nyinyi. Tumediriki kuwasikia baadhi ya mashekhe katika nyinyi masufi wanawatwenza wanazuoni eti kwa sababu ni wanazuoni wa Kiwahabi kama wanavyodai na kudai kwamba hao hawana elimu au si wanazuoni. Tumewadiriki kusikia baadhi ya mashekhe zenu wakiyasema haya, lakini hilo ni kwa sababu ya chuki ambazo kwamba zinawasumbua katika nafsi zenu. Naam. Baada ya hapo sasa tuingie moja kwa moja katika kuyatizama hayo maneno ya al-Imam Sheikhul Islami Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Je, maneno hayo ni kweli kama ulivyodai na kusingizia na kufanya khiana kwamba Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala amemkosoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumrekebisha? Subhanallah. Ukirejea kwenye kitabu hicho Alhulalul Ibriziya min at-Ta'liqat al-Baziyya katika ukurasa huo 351 imetajwa hadithi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, wallahi la yutimmanna hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi walakinakum tastajilun. Kuweni na subra, wallahi Allah ataleta ushindi mpaka mtu atatembea kutoka Sanaa, mji wa Sanaa kwenda Hadramaut. Hapa njiani katikati hakuna atakachohofia mtu kutokana na amani itakayokuwepo wakati huo. Yani Mtume anawaahidi masahaba kwamba vumilieni, utakuja ushindi na itapatikana amani ulimwengu mzima, mpaka hata wale wakabaji njiani wanaowakaba watu na kuwanyang'anya vitu vyao hawatopatikana wakati huo. Mtu atatoka Sanaa mpaka Hadramaut, atakuwa hakuna anachohofia isipokuwa anamhofia Allah na dhib, mbwa mwitu, anamhofia mbwa mwitu kuvamia wanyama wake, mbuzi wake na kondoo wake. Mtume anasema la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi, atakuwa mtu anachohofia, anamhofia Allah na mbwa mwitu tu, anamhofia mbwa mwitu, labda mbwa mwitu anaweza kuja kuvamia wanyama wake, mbuzi wake au kondoo wake. Sasa haya ni maneno ya Mtume. Mtume anasema atakuwa mtu hahofii isipokuwa anamhofia Allah na mbwa mwitu. Sikiliza sasa taaliki ya Ibn Baz. Ibn Baz shekhe wa Mawahabi anasema Mtume hapa kazungumza sivyo. Anasema hivi chini hapo kwenye taaliq, anasema yambaghi an yaqula illa Allah thumma dhiba ala ghanamihi, inatakikana aseme la yakhafu illa Allah, kwamba hatomuogopa isipokuwa Allah, thumma dhiba, kisha mbwa mwitu. Mtume kasema mtu atakwenda Atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, atakuwa hahofii isipokuwa Allah na mbwa mwitu, na mbwa mwitu. Ibn Baz anasema yambaghi an yaqula, inatakikana aseme hivi, illa Allaha thumma dhiba, aseme isipokuwa Allah, atakuwa hahofii isipokuwa Allah, kisha sio aseme na mbwa mwitu, aseme kisha mbwa mwitu. Yaani Ibn Baz anamkosoa Mtume.
Kama ulivyoisoma. Ukiangalia pale kwenye ukurasa huo, kwenye ile hadithi ilipotajwa, mwishoni mwa hadithi ile Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema la yakhafu illa Allaha wadhiba ala ghanamihi, hatamuogopa isipokuwa Allah na mbwa mwitu juu ya wanyama wake, juu ya mbuzi wake na kondoo wake. Ukiangalia baada ya kutajwa hadithi hii, pale kumeandikwa namba 1. Kuna namba 1 pale ambayo imeandikwa. Ile namba 1 ile ni namba inayoonyesha kwamba kuna comment, kuna taaliq ambayo imewekwa kule chini kwenye namba 1. Haji Upepo, hiyo namba 1 uliiona hukuiona? Bila shaka uliiona, au inawezekana pia ikawa hukuiona kwa sababu umekurupuka we, umetoka huko ulikotoka, umeona si kwenye intaneti, kwenye mtandao gani huko watu wamerusha, na wewe ukabeba tu. Inawezekana pengine hukuona. Sasa pale kuna namba 1. Ukirejea kwenye namba 1 pale chini kuna maelezo ambayo yametajwa pale, ambayo ndio maelezo ya al-Imam Ibn Baz rahimahullah, kuanzia kwenye namba 1 kuja mpaka hapo ulipofikia wewe ukayasoma hayo maelezo. Sasa wewe umeacha maelezo ambayo yametangulia, yako pale mbele ya namba 1, umeacha maelezo yote yale, ukarukia kwenye maneno ambayo uliona wewe kwamba sasa yatakusapoti kwa khiana yako na uongo wako, ukaacha maneno yaliyotangulia. Kwa hiyo umefanya khiana. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa taaliki iliyowekwa pale, sikiliza. Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema hivi baada ya kuitaja ile hadithi kwamba Mtume amesema mtu atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah, hali ya kuwa hana hofu, hamuogopi isipokuwa Allah, wadhiba ala ghanamihi, na mbwa mwitu juu ya wanyama wake. Ibn Baz anasema kwenye taaliki namba 1, kabla ya maelezo hayo uliyoyasoma wewe, anasema hal takunu min babi ma shaa Allahu wa shi'ta, je, haya maelezo haya la yakhafu illa Allaha wadhiba ala ghanamihi, hatumuogopa isipokuwa Allah na mbwa mwitu juu ya wanyama wake. Sentesi hii je, itakuwa ni katika mlango wa masha Allahu wa shi'ta? Kwa maana kwamba je, itakuwa kuyasema maneno hayo la yakhafu illa Allah, illa Allah wa dhiba ni sawa na kusema masha Allahu wa shi'ta? Itakuwa ni katika mlango huu? Akasema yahtamilu, inawezekana. Yahtamilu, inawezekana. Kwa maana shekhe hapa kwanza hajakata kauli moja kwa moja kwamba kusema la yakhafu illa Allah wa dhiba ni sawa na kusema masha Allah wa shi'ta. Hajakata kauli moja kwa moja kwamba ni hivyo, bali amesema yahtamilu, Inawezekana kwa maana huenda ikawa ni katika mlango huo au isiwe ni katika mlango huo. Fayakunu hadha qablu, fayakunu hadha qablu, linakuwa hili ikiwa ni katika mlango huu, yani hapa anakusudia kwamba ikiwa kusema kauli hiyo ni sawa na kusema masha Allah wa shi'ita, ikiwa ni katika mlango huu, fayakunu hadha qabl, basi hili litakuwa lilikuwa Mtume haya maneno aliyasema kabla, aliyasema haya maelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla, yani hili litakuwa lilikuwepo kabla, liannahum kanu bimakkata, kwa sababu wao walikuwa Makka, kama huna, kama ilivyo hapa kwenye maneno haya, ikiwa na maana kwamba haya maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema akiwa yuko Makka. Fakanu yaqulun, kwa hiyo walikuwa wakisema wakiwa Makka, masha Allahu wa shaa fulan, akitaka Allah na fulani. Haya maneno kipindi wako Makka walikuwa wanayasema, yalikuwa hayajakatazwa. Thumma nuhu an hadha, kisha baadaye wakakatazwa kutokana na hili na kusema masha Allahu wa shaa fulani, ni kuambatanisha matashi ya Allah na fulani. Akasema fayakunu ba'da nahyi, kwa hiyo hilo sasa litakuwa baada ya katazo, baada ya kuwa limekatazwa, yakunu mansukhan, litakuwa limefutwa, litakuwa limefutwa. Kama ilikuwa mwanzo waruhusiwa kusema, basi baada ya katazo itakuwa hilo tayari limefutwa, lile ambalo kwamba lilikuwa limeruhusiwa mwanzo. Kisha baada ya hapo ndipo akasema sasa, yambaghi an yaqula illa Allaha thumma dhi'ba ala ghanamihi, inatakikana an yaqula, aseme mtu. Sawa, kwa mujibu wa siyaki ya maelezo hapa, Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala hakusema wala hakumaanisha kwamba eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema maelezo hayo alikosea. Si kweli, bali yambaghi an yaqula, kwa mujibu wa siyaq ya maelezo yaliyotangulia, anasema inatakikana an yaqula, mtu aseme baada ya katazo, illa Allaha, aseme isipokuwa Allah, thumma dhiiba, kisha mbwa mwitu, ala ghanamihi, juu ya wanyama wake. Sasa wewe uliacha maelezo yaliyopita ukakurupukia moja kwa moja kuyasoma haya maneno hapa kwamba angalieni hapa Ibn Baz anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukajalia kana kwamba Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ameyasema maelezo hayo eti akiwa na maana kwamba wakati Mtume anayasema yale maneno pale Makka kwamba Mtume alikosea, hakutakiwa aseme vile. Hivi ndivyo ulivyoelewa wewe na ndivyo ulivyowadanganya watu, kitu ambacho sio kweli. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala hakumaanisha hivyo kwa maelezo yaliyotangulia hapo juu kuanzia kwenye namba 1, bali maelezo yake yana maana kwamba ikiwa hilo neno hilo, hiyo sentensi kusema la yakhafu illa Allah wa dhiiba, ikiwa neno hili ni sawa na kusema masha Allah wa shi'ita, ikiwa hakuna tofauti, basi baada ya kukatazwa hili na Bwana Mtume katika mji wa Madina, itakuwa haifai kwa mtu kusema kauli hiyo, kuambatanisha matashi ya Allah au uwezo wa Allah na kiumbe pasina kuweka herufi ya kutofautisha. Hii ndiyo maana ya maelezo ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na wala hajamkosoa Mtume wala hakukusudia, Hakukusudia kwamba eti Mtume wakati anasema yale maneno kwamba la yakhafu illa Allaha wa dhiiba, wakati anasema yale maneno kwamba alikosea bwana Mtume, hakutakiwa aseme vile. Si kweli. Ibn Baz hakumaanisha hicho ambacho wewe umekisema, na hilo ni kwa sababu umeyaacha maneno ambayo kwamba yametangulia ya al-Imam Ibn Baz, ambayo ndiyo yalikuwa yanaweka wazi zaidi ni kitu gani ambacho anakikusudia. Na ameliweka wazi zaidi al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chengine, limewekwa wazi zaidi katika kitabu kingine kinachoitwa Al-Fawaid al-Majniya min at-Ta'liqat al-Baziyya, ukurasa wa 1440, ukurasa wa 1644. Kwenye kitabu hiki al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, baada ya kuitaja hadithi hiyo, ameulizwa swali Ibn Baz. Muulizaji anasema, ahsana Allahu ilaik, atfu dhi'bi bilwawi la yakhafu illa Allaha wadhi'ba ala ghanamihi wannahyu an qawli ma shaa Allah wa shi'ta. Yani Ibn Baz anaulizwa baada ya kutaja ile hadithi, je, kuunganishwa adhiib, mbwa mwitu, kwa wawu ya kiunganishi, pale aliposema Mtume hatomuogopa isipokuwa Allah na mbwa mwitu, sawa, na kukatazwa kusema masha Allahu wa shi'ta, vipi? Kuna hukumu gani? Yani kana kwamba muulizaji anamuuliza shekhe, je, kuna tofauti gani kati ya haya mawili au ni kitu kimoja? Na tunazikusanyaje hizi hadithi mbili? Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akajibu akasema, yahtaju taammul, hili jambo linahitaji taammul, linahitaji uchunguzi, linahitaji mazingatio. Fa in kana hunaka farqun, ikiwa kuna tofauti baina ya ibara hizi mbili, falhamdulillah, basi mwenye kuhimidiwa ni Allah. Fa in kana hunaka farqun, ikiwa kutakuwa na tofauti. Wa illa, na kama hakuna tofauti, fahadha kana awalan, basi hili litakuwa lilikuwa kipindi cha mwanzo. Mtume aliyesema haya maneno kipindi cha mwanzo. Fahadha kana awalan, basi hili litakuwa lilikuwa kipindi cha mwanzo. Mpaka hapa al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala hajakata kauli kwanza moja kwa moja kwamba kusema la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ni sawa na kusema masha Allah wa shi'ta. Hajakata kauli kwamba ni kitu kimoja, ila amesema ikiwa hakuna tofauti baina ya hili na hili, basi ikiwa anasema fa in kana hunaka farqun, ikiwa kutakuwa na tofauti basi hakuna shida, falhamdulillah. Wa illa, na kama hakuna tofauti, kama itakuwa kusema hivi ndio kusema vile, fahadha kana awalan, basi hili lilikuwa kipindi cha mwanzo. Bwana Mtume aliyesema haya maneno kipindi cha mwanzo, kabla an yanha rasulu an ma shaa Allah wa shaa fulan, kabla ya kukataza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kusema ma shaa Allah wa shaa fulan, lianna hadha kana fi Makkata, kwa sababu hili lilikuwa kipindi cha Makka. Wa kanu yaquluna ma shaa Allah, na walikuwa wakisema ma shaa Allahu wa shaa Muhammad, walikuwa wakisema kipindi cha mwanzo, walikuwa hawajakatazwa. Wayaquluna laula Allahu wa fulan, na pia walikuwa wakisema lau kama sio Allah na mtu fulani ingekuwa kadha kadha, walikuwa wakisema, ilikuwa haijakatazwa. Thumma nuhu an hadha, kisha wakaja wakakatazwa kunako hili. Fayakunu hadha qabla an yunsakh, kwa lilikuwa hili au litakuwa hili Mtume alilitamka kabla an yunsakha, kabla halijafutwa.
Min hadha al-amr, qabla an yunsakha hadha al-amru, kabla halijafutwa jambo hili. Fa innahu fi akhir al-amri fi al-Madina, hakika mwishoni mwa jambo katika mji wa Madina, alayhi salatu wassalam, allamahum an yaqulu, aliwafundisha waseme ma shaa Allahu thumma shaa Muhammad, akitaka Allah au haya ameyataka Allah kisha Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanayasema haya kipindi cha Maka, walikuwa hawajakatazwa, walikuwa wakisema hivyo wakiambatanisha kwa wao, lakini mwisho Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaja akakataza hilo, na ndiyo al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anatoa maelezo kwamba hii ibara hii ikiwa haina tofauti na kusema masha Allahu wa shaa fulan, kama ni kitu kimoja, basi itakuwa haya maneno Bwana Mtume aliyasema kipindi cha mwanzo wakiwa Maka, lakini baadaye likaja akalikataza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam jambo hilo. Kwa inakuwa baada ya hapo mtu mwingine au mtu hatakiwi kusema hivyo. Lakini ikiwa kuna tofauti baina ya kusema la yakhafu illa Allah wa dhiiba na kusema masha Allah wa shi'ta, kama kuna tofauti basi hiyo inakuwa haina ya mushkili wowote. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala hakuna mahala popote aliposema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema la yakhafu illa Allah wa dhiiba kwamba alikosea. Hakuna mahali aliposema hivyo Ibn Baz, hata kumsingizia na kumtilia maneno kinywani, bali maelezo yake yako wazi, yako wazi kama tulivyotangulia kuyasoma. Na katika kitabu hicho hicho al-Imam akaweka wazi zaidi kuonesha kwamba hajakusudia kwamba anamkosoa Mtume kwamba aliposema yale maneno alikuwa amekosea. La, ukirejea katika ukurasa wa 645 ameulizwa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala baada ya maelezo hayo, muulizaji anasema ahsana Allahu ilaik alwa'idhu idha istashhada bihadhihi alahadith yajuzu an yughayyira wa yaqula thumma. Je, mwenye kutoa mawaidha akitolea ushahidi wa hadithi hizi akawa labda anasoma, anatolea ushahidi, itafaa kwake yeye kubadilisha matamko, kwamba abadilishe, badala ya kusema la yakhafu illa Allah wa dhiiba aje aseme la yakhafu illa Allah thumma dhiiba, yafaa kubadilisha aweke thumma? Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akajibu akasema la, pana, yati biha ala wajhiha, anatakiwa ailete hadithi kama ilivyo, asome hadithi zile kama zilivyo, kama alivyotamka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma yubayyin alasbab, kisha abainishe sababu, wala yughayyir, na wala asibadilishe matamko. Hii ni wazi kwamba Ibn Baz rahimahullahu ta'ala wala hakukusudia na wala hakumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alipojasema yale maneno alikosea, hakutakiwa aseme vile kama unavyowadanganya watu. Na ufahamu kwamba wa inda Allahi tajtamiu alkhusum, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakusanyika wenye kuhasimiana. Sasa baada ya hayo, kama kweli wewe Shekhe Haji Upepo, wewe ni mkweli muadilifu, unaipenda haki, mbona inaonekana kwamba unamsakama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwa maneno ambayo hukuyaelewa wala hukuyafuatilia kwa kina, hali ya kuwa wako mashekhe zako unaowakubali wewe ambao si wanachuoni wala si mujtahidun, wako mashekhe ambao wamezungumza maneno ya hatari, maneno mazito kabisa ambayo ni maneno dhahiri yake Ni kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni kuonesha upinzani na kumpinga Allah tabaraka wa taala. Mbona hatukuona uliweka wewe kuweka majlis ukazungumza? Mbona hatukuliona hilo, ambao maneno hayo yako wazi kabisa kumpinga Allah tabaraka wa taala na kumkosea adabu Allah waziwazi, sio mtume, kumkosea adabu Allah tabaraka wa taala. Mbona hatukuona ukiweka majlis? Lakini cha ajabu kwenye maneno ya al-Imam Ibn Baz rahimahullah ambayo yako wazi, unakurupuka unaweka majlis tena unaiwekea jina, unasema kwamba shekhe wa mawahabi amkosoa mtume na kumsahihisha, hii ni laana. Yani maneno ambayo umeyakurupukia tu, wala hayako hivyo, unakurupuka tu na kusema kwamba hii ni laana. Lakini shekhe wako aliposimama akazungumza maneno ya kumkosea adabu Allah tabaraka wa taala, bali kuonyesha kumpinga Allah subhanahu wa taala, hukuweka majlis. Labda kama uliweka majlisi hiyo utaituma ili tuione bwana, kwamba uliweka majlisi ya kumkosoa na kusema kwamba huyu shekhe amemkosea adabu Allah tabaraka wa taala na amempinga Allah tabaraka wa taala. Nayo si mengineyo, ni maneno ya shekhe wako unayemkubali, yuko hapa Tanzania, hatumtaji jina, lakini sauti yake ukiisikia utamfahamu ni nani. Alisema kwamba huyu mtu fulani huyu, siku tukiingia peponi kisha tukawa hatukumkuta peponi, tutaandamana.
Sina shaka kama mtathubutu kusema siku tukifika wote peponi alafu tusikukute tutaandamana.
Sasa haya maneno, je, si maneno ya kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala? Si maneno ya kuonyesha wazi kumpinga Allah tabaraka wa taala? Maana kuandamana kama inavyojulikana, kuandamana maana yake ni kuandamana kupinga, kuandamana kupinga jambo fulani, ima kuandamana kutaka jambo fulani kwa sababu hilo jambo limekosekana. Kwa hiyo watu wanaandamana kumfuata kiongozi, wanataka jambo hilo, au wanaandamana kwa ajili ya kupinga kitu fulani kilichofanyika na kiongozi, kwamba umefanya hivi, sisi hatukubali. Sasa mtu anaposema kwamba tukiingia peponi hatukumkuta mtu fulani tutaandamana, yani siku ya Kiyama, eti watu wakiingia peponi alafu hawakumkuta mtu fulani wataandamana. Suali, wataandamana kwenda kuandamana kwa nani? Siku ya Kiyama wataenda kuandamana kwa nani? Yalipozungumzwa haya maneno, hatukuona ukiweka majlis ukaweka title kwamba shekhe fulani amkosea adabu Allah, hii ni laana kubwa kabisa, hii anampinga Allah. Hatukuona hilo. Lakini maneno ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ambayo hukuyaelewa, ambayo wala hayako hivyo unavyofikiria wewe, kwa sababu ya chuki zako umeyakurupukia na kuyawekea majlis. Uko wapi uadilifu? Kwa hiyo wewe si mkweli, bali ni chuki zinakusumbua katika nafsi yako na walio mfano wako. Allah atuongoze na atuthibitishe katika njia ya sawasawa. Walhamdulillahi rabbil alamin.